Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ba'd. Ahbab fillah, hatuna budi ya kumshukuru Allah jalla fi'ula, Allah ambaye kwamba aliyetupa fursa nyingine ya kukutana tena katika kikao chetu kama hiki kitakatifu. Wallahi ndugu mtazamaji, hii ni neema kubwa. Katika kikao kilichotangulia, ambapo kwamba leo ni kikao cha tatu, kikao cha pili kilichotangulia tuliwahi au tulifanikiwa kuzungumza masharti ya kufunga, na walillahi alhamd tukajaliwa kuzungumza masharti mawili ya kufunga, pamoja na kwamba tusitoke katika hii maudhui yetu ambayo kwamba tuliyoko ndani, maudhui ambayo kwamba tulianza tangu kikao cha kwanza. Maudhui yenyewe ni ahkamu siyam li ashabi alkiram, Hukmu ambazo kwamba zinazohusiana na swala zima la kufunga. Kikao cha kwanza tukaeleza ni nini maana ya saumu, tukazungumza mengi yanayohusiana na taarifu ya saumu. Tukaja katika kikao cha pili tukaanza masharti ya kufunga, tukajaliwa kuzungumza masharti mawili, na ilikuwa katika kila sharti ilikuwa tunaichambua, yani tunaingia undani wake na kufahamishana zaidi kuhusiana na sharti kama hilo. Sharti la kwanza katika masharti ya funga, tulisema sharti ya kwanza ni mpaka mtu mwenye kutaka kufunga awe ni Muislamu. Tukazungumza mengi kuhusiana na swala zima la Uislamu. Na sharti la pili tukazungumza au tukataja sharti la pili ni albulugh. Albulugh, kubaleghe. Na vile vile tukaingia ndani, yani tukaichambua sharti kama hili la pili. Ndiyo ilikuwa ni sharti ya pili tuliyokomea katika hiyo sharti ya pili. Insha Allah leo tutaingia katika sharti la tatu katika masharti ya kufunga. Sharti la tatu ni al-aqlu. Al-aqlu, akili. Yule ambaye kwamba anayetaka kufunga, sharti la tatu linampasa awe ni mwenye akili. Na kinyume yake mwenda wazimu. Mwenda wazimu haimpasi kwake yeye kufunga. Ikiwa uko na akili, basi itakuwa ni katika ulazimu wako kufunga. Na katika hii sharti ya tatu, kama ada yetu, huwa tunaichambua Hii sharti tunaingia ndani na kuzungumza masala yanayohusiana na sharti kama hii. Leo insha Allah katika sharti kama hili la tatu tutakwenda kuangalia niqat tano zinazofungamana na sharti la tatu ambayo kwamba ni al-aqlu, akili. Tukiingia nukta ya kwanza katika sharti la tatu, wasema wanazuoni, inna min shuruti wujubi siyam, inna min shuruti wujubi siyam, hakika katika sharti ya kulazimika kufunga, wasihatuhu, na kusihi ile funga yako, al-aqlu, ni mpaka mtu awe na akili. Falmajnun, mwenda wazimu, la yajibu alayhi siyam wala yasihu minhu, mwenda wazimu kwake yeye haimpasi au si wajibu kufunga na wala haiswi akifunga. Hii ndiyo nukta ya kwanza ambayo kwamba tungependa tuanze nayo. Tumeona ya kwamba mtu ambaye kwamba yuko na akili yake timamu amelazimika kuwa ni mwenye kufunga, ama mwendawazimu haimpasi kwake yeye kuwa ni mwenye kufunga. Na hii pia hata ukiangalia vizuri, yani mwendawazimu amke alfajiri ale daku kama watu wengine, kisha amke na saumu, hadha shay'un ghairu akil, haingii akilini. Kwa hivyo mwendawazimu itakuwa kwake yeye si wajibu kufunga, si wajibu kufunga. Tuangalie dalili za kuonesha ya kwamba mwenye akili anatakiwa afunge na mwendawazimu kwake yeye sio lazima kufunga. Hadithi aipokea Abu Daud wa Nasai na vile vile wasahahahu al-Albani. Hadithi kama hii ambayo kwamba tutakayoisoma ameipokea Abu Daud na An-Nasai na Sheikhuna al-Albani, Allah amrahamu, akaisahihisha hii hadithi. Asem Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, asimulia Ali bin Abi Talib radhi za Allah zimfikie yeye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qal, alisema, rufi'a al-qalam an thalatha, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu. Bimaana katika hao watu watatu ambao kwamba tutakao kwenda kuwataja, Bwana Mtume asema kwamba kalamu ishanyanyuliwa, bimaana hawi ni wenye kuandikiwa madhambi. Nao ni watu gani? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anin naim hatta yastayqidh, anin naim hatta yastayqidh, ni yule ambaye kwamba aliyelala, kuanzia pale kwake kulala, kuanzia kulala kwake hawi ni mwenye kuandikiwa madhambi, hatta yastayqidh, mpaka awe ni mwenye kuenuka. Huyu ndio mtu wa kwanza ambapo kwamba anapolala huwa kalamu imenyanyuliwa, haandikiwi madhambi. Ama thani, mtu wa pili, wa ani sabii hatta yablugh, na kijana mdogo mpaka abaleghe, kama tulivyosema katika kikao cha pili ya kwamba kijana mdogo hapasiwi kwake yeye kufunga, Katika ile sharti la pili la albulugh tulizungumza mengi kuhusiana na swala kama hili. Asabi, kijana mdogo ambaye kwamba hajabaleghe, hawi ni mwenye kuandikiwa madhambi mpaka abaleghe. Akishabaleghe tu pale ndiyo kalamu yake inaanza kufanya kazi. Akifanya maovu yanaandikwa, akifanya maovu yanaandikwa. Huyu ni mtu wa pili. Ama mtu wa tatu, napo ndiyo sehemu ambapo kwamba tunayoitaka. Wa anil majnun hatta yuqal, wa anil majnun hatta yuqal, na mwenda wazimu mpaka awe ni mwenye kupata nini? Awe ni mwenye kupata akili. Kwa hivyo ahbab fillah, hadithi kama hii imetuonesha ya kwamba mwenda wazimu kwake yeye hawi ni mwenye kuandikiwa madhambi, lianna qalamuhu rufi'a, kwa sababu hii kalamu yake imenyanyuliwa, haandikiwi madhambi. Kwa sababu gani? Ghairu akil, liannahu ghairu akil, hana akili, ndio maana akawa haandikiwi madhambi. Kwa hivyo asipofunga mwenda wazimu kama huyu hawi ni mwenye kuandikiwa madhambi, bimaana yani hakufunga ataandikiwa madhambi? La, hawi ni mwenye kuandikiwa madhambi. Kwa hivyo katika nukta ya kwanza katika sharti ya tatu ambayo kwamba ni al-aqlu, tumesema kwamba mwenye akili anatakiwa awe ni mwenye kufunga. Ama ghairu aqil, yule ambaye kwamba hana akili, sio wajibu kwake yeye kufunga, na wala hata akifunga kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, somo yake pia haiwi ni yenye kukubaliwa. Wallahu a'lam bisawab. Tayib, ama nukta ya pili inayofungamana na sharti letu la tatu ambayo kwamba ni al-aqlu. Nukta ya pili, idha afaka al-majnun, twaingia katika masaili ya Hukmu yanahusiana na sharti hili la tatu la al-aqlu. Nukta ya pili, idha afaka al-majnun, mwendawazimu atakapopata fahamu athna shahru Ramadhan, wakati wa mwezi wa Ramadhan. Swali hili, mwendawazimu akapata akili katika mwezi wa Ramadhan, kipi cha kufanya au nini hukumu yake? Idha afaka almajnun, mwendawazimu akawa ni mwenye kupata akili yake athna shahru Ramadhan, wakati wa mwezi wa Ramadhan, fa innahu, wasema wanazuoni, fa innahu, hu mwendawazimu, yulzimuhu siyam baqiyatu shahr, yulzimuhu as-siyam, yulzimuhu as-siyam baqiyatu ash-shahr, itamlazimu kwake yeye kufunga miezi ambayo kwamba yanayokuja. Bimaana mwezi huu akili imemrudia, kisha akawa ni mwenye kupata fahamu yake, ule uendazimu ukamwondoka. Wanazuoni wasema kwamba atapaswa kufunga yale miezi ambayo kwamba yako mbele yake. Mfano mwaka huu wetu wa Kiarabu 1438 alipata fahamu, na tumebakisha kama siku 7-8 kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Atakapopata tu fahamu huu mwezi unaokuja wa Ramadhan, italazimika kwake yeye kufunga, na vile vile miezi yanayokuja atawajibika kufanyaje? Kuwa ni mwenye kufunga. Wa hadha biijma'i ahlul ilmi, na huku kwamba huu mwendawazimu atafunga miezi iliyobakia Ni ijmaa ya wanazuoni walikubaliana swala kama hili. Tumsikize Sheikh Uthaymeen rahimahullah alitoa fatwa gani kuhusiana na mwendawazimu akapata fahamu katika mwezi wa Ramadhan au kukaribia mwezi wa Ramadhan. Kala Sheikhuna Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah, asema Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen Allah amrahamu, wa idha afaka almajnun, mwendawazimu atakapopata fahamu, mwendawazimu atakapopata akili, athna'u nahar, mchana wa Ramadhan, mchana, athna'u nahar, mchana, bimaana athna'u nahar, katikati ya mchana. Tayib, lazamuhu al-imsak bakiyatu yawmihi, itamlazimu huyu aliyepata fahamu kuifunga ile siku ambayo kwamba iliyobakia. Kwa sababu gani? Liannahu sara min ahli alwujub. Asema Sheikhuna Al-Uthaymin, asema Sheikh Uthaymin ya kwamba kwa sababu yeye ataingia katika lile kundi la kulazimika au kuwajibika kufunga, bimaana akishatoka katika ule uandazimu wake atakuwa yuko na akili yake, alaysa kadhalik? Na sharti ya tatu tusema ni awe mtu ni mwenye akili ndio awe ni mwenye kufunga. Kwa hivyo huyu mwendawazimu akishapata akili basi atakuwa tayari ashaingia katika masharti ya kufunga. Kwa hivyo itamlazimu awe ni mwenye kufunga ile siku ambayo kwamba au ule mwezi ambao kwamba aliyopata akili yake. Wala yulzimuhu alqadha, na wala haitomlazimu kufunga. Kasabiyu idha balagha, kama yule kijana tuliomzungumzia katika kikao cha pili aliyebaleghe, hawi ni mwenye kulipiza zile ambazo kwamba alizokuwa katika utoto wake kabla ya kubaleghe. Kwa hivyo huyu huyu pia mwendawazimu hatozilipa zile siku au hatozilipa yale miezi ambayo kwamba alikuwa katika uandazimu wake, bali kinachozingatiwa ni nini? Pale anapopata tu akili. Akishapata akili pale ndo anaanza kuzingatiwa. Atakapoacha atakuwa ni mwenye kuilipa ile siku ikiwa tayari ashapata akili yake. Walkafir idha aslam, na vile vile kafiri atakaposlimu, bimaana kafiri atakaposlimu yale miezi katika ukafiri wake au zile siku za saum katika ukafiri wake hatakuwa ni mwenye kulipa. Tayib, hivi ndivyo alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Kwa hivyo ahbab fillah, tumeona hii nukta ya pili ya kwamba yule ambaye kwamba atakayepata akili, bimaana alitoka katika uendawazimu akapelekwa sawa kama ni hospitali, akawa ni mwenye kutibiwa, walillahi alhamd, akawa ni mwenye kupoa. Inshallah twamuomba Allah kwa wale ambao kwamba wako katika hali kama hii awafanyie wepesi, awe ni mwenye kuwapa shifa, wapoe, wapate akili zao. Na kila mgonjwa twamuomba Allah amjalie apate afueni, awe ni mwenye kufunga mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Allahumma amin. Kwa hivyo huyu mwendawazimu akishapata akili, mwezi wa Ramadhani uko mbele, basi atatakiwa ule mwezi ambao kwamba ulioko mbele yake awe ni mwenye kufunga, na yale miezi ya nyuma ambayo kwamba alikuwa yuko katika maradhi yake ambayo kwamba ni ghairu akil, sio mwenye akili, hatolipa yale miezi ya nyuma, bali kitakachozingatiwa kama tulivyosema hapo awali ni pale tu atakapopata tu akili ndio atakuwa ni mwenye kuzingatiwa na kuangaliwa miezi anayokuwa ni yenye kufuata. Tayib, Ama tukiingia nukta ya nne, ama tukiingia nukta ya tatu, idha afaka almajnun athna'u nahar Ramadhan. Nukta yenyewe yazungumza mwenda wazimu akapata akili katikati ya mchana wa Ramadhan, bimaana watu wako Ramadhani ya tatu, imefika saa 8, yule mwenda wazimu akatibiwa akatibika, walillahi alhamd, akapata akili. Sasa nini hukumu yake? Kuanzia ile saa 8, ule muda wa saa 8 akili ilipomrudia, alipopoa akawa ni mwenye kupata akili, hukumu yake ni nini? Wasema wanazuoni, lazamahu an yumsik bakiyatul yawm, huyu mwenda wazimu ambapo kwamba aliyopata fahamu katikati ya mchana wa Ramadhan, wanazuoni wasema itamlazimu yeye awe ni mwenye kufunga ile siku iliyobakia, bimaana kuanzia ule muda wa saa 8 aliyopata akili, ataanza kufunga kuanzia pale saa 8 mpaka kukutwa jua. Wa hadha madhhabu al-Hanafia, na hili ni katika madhehebu ya Imamu al-Hanafia, madhehebu ya Hanafia. Wa riwayatu an Ahmad ikhtaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Uthaymeen, wote hawa huu ndio msimamo wao. Wadhalik, kwa sababu ya kusema hivyo kwamba huyu mwendawazimu aliopata akili katikati ya nini, katikati ya siku, wakasema kwamba atafunga ile siku yaliyobakia. Kwa sababu gani? Liannahu sara min ahli alwujub hina ifaqatihi, atakuwa ameingia katika wale watu ambao kwamba wanaowajibika kufunga wakati atakapopata tu ile akili yake, atakuwa tayari ashakuwa ni mwenye kuwa katika wanaolazimika kufunga. Fayumsiku tashabbuha biswaimin, atakuwa ni mwenye kufunga na kujifananisha na wale waliofunga. Na madhehebu mengine ya kina Imam Malik na Shafi nao wana madhehebu mengine katika swala zima la bwana kama huyu aliyepata fahamu katikati ya mchana wa Ramadhan. Almalikia wa Shafiia wa riwayatun ukhra an Ahmad, hawa wasema ya kwamba anna almajnun, ya kwamba mwenda wazimu, idha afaka athna naharu Ramadhan, atakapopata akili katikati ya mchana wa Ramadhan, la yulzimuhu al-imsak, haitomlazimu kwake yeye kufunga siku kama ile. Kinyume na riwaya ya Imam Ahmad, kinyume na riwaya ya madhhabu ya Hanafia. Kina Imam Hanafi wamesema kwamba atafunga ile nusu ya siku ambayo kwamba aliyopata fahamu, lakini kina Imam Malik na Shafi wakawa ni wenye kwenda kinyume na madhehebu yake, wakasema ya kwamba atakapopata akili athnau naharu Ramadhan, mchana wa Ramadhan, la yulzimuhu al-imsak, haitomlazimu yeye kuwa ni mwenye kufunga. Kwa sababu gani? Lianna sawm, kwa sababu ya ile funga, lam yajibu alayhi awwal an-nahar, haikumlazimu yeye ule mchana wa Ramadhan, mwanzo wa Ramadhan, bimaana tangu alipoamka, aliamka hali ya kuwa yeye ghairu aqil, hana akili. Kwa hiyo itakapofika katikati ya siku akapata akili, Imam Malik na Shafi wasema kwamba haikumlazimu yeye kuanzia mwanzo wa siku ile saumu, kwa hivyo haitokuwa ni yenye kumlazimu yeye. Tayib, fala yajibu alayhi al-imsak baqiyatihi, wasema Imam Malik na Shafi ya kwamba na wala haitomlazimu kwake yeye kufunga siku ambayo kwamba iliyobakia. Hii ndiyo nukta ya tatu.
Ya kuonesha ya kwamba mwenda wazimu atakapopata akili yake katikati ya Ramadhani. Nukta ya pili tulisema mwenda wazimu akapata akili kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukasema kwamba atafunga ule mwezi na miezi yanayokuja, na miezi ya nyuma hatakuwa ni mwenye kulipa. Sasa huyu ambaye kwamba aliyopata akili katikati ya siku ya mwezi wa Ramadhani, walitofautiana wanazuoni wetu wema. Wengine wamesema ya kwamba kuanzia pale alipopata akili atafunga mpaka jua kutwa, na kina Imam Malik na Shafi wakasema kwamba haitompasa yeye kabisa kufunga siku kama ile. Ama nukta ya nne, idha afaka almajnun la yulzimuhu qadaa ma fatahu zamanul junun. Huyu mwendawazimu ambaye kwamba tunayemzungumzia atakapopata akili, je, zile saumu au yale miezi ambayo kwamba alikuwa katika uandazimu wake atalipa au hatolipa? Miezi yaliyompita au masiku yaliyompita hali ya kuwa yeye yuko katika uandazimu wake, je, atalipa au hatolipa? Wasema wanazuoni, la yulzimuhu qadaa ma fatahu zamanul junun, haitompasa kwake yeye kulipa yale masiku au yale miezi wakati ambapo kwamba alikuwa ni mwenda wazimu, haimlazimu kwake yeye kulipa, bimaana hatolipa miezi kama yale au siku kama zile. Sawaan kalla ma fatahu au kathura, sawa sawa ikawa ni siku chache alizokuwa katika uandazimu wake au ni siku nyingi alizokuwa katika uandazimu wake, hatopaswa kuzilipa. Hata pia akashikwa uandazimu na siku moja, madaktari wakampima wakaona kweli huyu kidogo akili yake tayari khalas, mambo yake yamekwisha. Mara siku ya pili akapata fahamu, akili ikamrudia. Sasa ile siku ambayo kwamba ya nyuma haitomlazimu kwake kufanya nini? Kuilipa siku kama ile. Wasawaan afaka baada Ramadhan au fi athnaihi, na sawasawa akapata akili baada ya Ramadhan au fi athnaihi, au katikati ya Ramadhan, bimaana Ramadhan ishakwisha ndio akapata akili. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhan uliopita hatakuwa ni mwenye kufunga. Au ikafika Ramadhani ya 23 akapata akili katika Ramadhani ya 23, kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka hii ya 23 hatakuwa ni mwenye kuilipa, bali ataanza pale alipoanza kupata akili, afunge amalize zile siku zilizobakia. Wa hadha madhhabu Shafi wal Hanabil, na hii ndiyo madhehebu ya Imam Shafi na Hanabil. Wa huwa ikhtara Ibn al-Mundhir wa Ibn Hazmi wa ikhtarahu Ibn Baz wa Ibn Uthaymin. Tayib, wadhalik, wakasema baada nyuma kutoa fatwa kama hiyo, wakasema lianna almajnun, kwa sababu mwendawazimu, laisa min ahli wujubi siyam, sio katika wale wanaolazimika kufunga. Falaisa alayhi qadha, haitomlazimu kwake yeye kulipa siku kama zile au miezi kama yale ambayo kwamba yaliyompita. Ma tarakahu min sawmi zamani riddatihi, wakati ambao kwamba alikuwa katika ule uandazimu wake. Tayib, tukiingia nukta ya mwisho katika sharti ya tatu ambayo kwamba ni al-aqlu. Nukta ya tano, man kana yujannu ahyanan wa yufiqu ahyanan, Hukmu ya yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani, kuna wakati atakuwa na akili zake na mara kuna wakati mwingine akili tayari ishamuondoka, kama tunavyowashuhudia baadhi ya ndugu zetu. Na haya maradhi yako Na tushashuhudia hasa katika mji wetu wa Kibokoni. Kuna bwana wetu Allah amrahamu, ashakwenda mbele ya haki. Ilikuwa kuna wakati kidogo akili yampata, mara kila akili ishamtoka, akili yaja, mara akili ishamuondoka. Sasa Uislamu kama Uislamu unamchukulia vipi bwana kama huyu? Hapo awali tumezungumza vipi mwendawazimu akipata akili atakachokifanya. Sasa huyu watano au hii nukta ya tano ni mwendawazimu ambao kwamba ule uandazimu wake unakuja kwa muda baada ya muda. Huenda atakuwa ni mwendawazimu kama masaa 5, kisha akili itamrudi. Atakaa masaa mawili matatu, uendawazimu utamrudia. Sasa nini hukumu yake? Wasema wanazuoni, fa alayhi an yasumu fi halu ifaqatihi, itamlazimu au italazimika kwake yeye afunge ile hali ambayo kwamba yuko na akili yake. Wala yulzimu halu jununi, na wala haitomlazimu katika hali ambayo kwamba yuko katika uwazimu wake. Bimaana Ramadhani ya kwanza mathalan alikuwa mwenda wazimu, Ramadhani ya pili, ya tatu, ikawa siku tatu kidogo akili imemruka, ile ya nne akapata akili. Sasa zile ya kwanza mpaka ya tatu hatakuwa ni mwenye kulipa. Bimaana kuanzia ile ya tatu au ile ya nne ataanza kufunga. Ya tano akiamka salama atafunga. Ikiwa ya sita atamka hali ya majnun, hali kidogo itakuwa amerudi katika uendazimu wake, haitohesabiwa. Sijui tutafahamiana ndugu zangu Waislamu. Ninachokusudia ni kwamba huyu mwendawazimu au huyu bwana ambaye kwamba ahyanan anakuwa na akili na wakati mwingine kidogo anakuwa katika uendazimu wake. Sasa sheria inasema ya kwamba wakati ambapo kwamba atakuwa akili imemwondoka hatohesabika, bimaana ule muda ambao kwamba yuko ndani yake au ile siku ambayo kwamba yuko ndani yake ya uendazimu haitohesabika. Akishapata tu ile akili yake ikamrudia, kuanzia pale ndo ataanza kuhesabika awe ni mwenye kufunga. Wadhalika lianna alhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, kwa sababu ya hukmu inakwenda na illa ya kupatikana na kukosekana. Ikiwa amekosekana, bimaana yuko katika uandazimu, hachukuliwi. Akipata ile akili ndio inaanza kufanya nini? Kuchukuliwa. Tayib, hii ndiyo hali ya tano. Insha Allah tukiingia katika sharti ya nne katika masharti mazima ya kufunga. Ashartu rabia, sharti ya nne ni al-iqama, mtu kuwa ni mkaazi. Kinyume chake ni msafiri. Msafiri hapaswi kuwa ni mwenye kufunga, pamoja na kwamba kuna baadhi za akwal wamejuzisha. Tayib, kwa hivyo katika sharti letu la nne tunaona ni kwamba ni mpaka Muislamu awe ni mkaazi, bimaana sio msafiri, itawajibika kwake yeye kuwa ni mwenye kufunga. Inna min shuruti wujubu siyam al-iqama. Katika nukta kama hii hatuto au katika hii sharti ya nne hatutogusia nukta kama tulivyogusia katika yale masharti yaliyopita. Inna min shuruti wujubi siyam al-iqama, wasema wanazuoni, hakika katika sharti la kuwajibika kufunga ni mpaka mtu awe ni mkaazi. Falmusafir, msafiri, la yajibu alayhi siyam, haitomlazimu kwake yeye kufunga. Wayajuzu lahu an yuftir wa alayhi alqada, na itamlazimu kwake yeye awe ni mwenye kufunga.
Awe ni mwenye kula na wala hatakuwa ni mwenye kulipa siku kama ile. Ndipo aliposema Allah katika Suratul Baqara aya 184 asema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba atakuwa ni msafiri. Faman kana minkum maridan, yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakuwa ni mwenye kufunga siku ambazo kwamba atakuwa hayuko safarini, na atakuwa ni mwenye kufunga wakati ambao kwamba yuko na siha yake. Bimaana hii aya inatuonesha mgonjwa na yule ambaye kwamba yuko katika safari hapaswi kuwa ni mwenye kufunga. Atakapotoka katika hali kama hizi mbili, ndio atakuwa ni mwenye kulipiza zile siku kama zile. Tayib, wa huna labudda min al-ishara ila mulahadhati at-taliya, itatulazimu tukumbushane nukta muhimu au mulahadha muhimu ambazo kwamba ni zenye kufuata. Tayib, mulahadha wa kwanza ambao kwamba inahusiana na masala ya msafiri. Mulahadha wa kwanza, in kana safaru biwasaili almuwasilati almarhiya fala yataghayyar hukmu jawazu alfitri lilmusafir. Mulahadha wa kwanza ni kwamba itakapokuwa safari inatumika katika wasail za starehe, bimaana yule mwenye kusafiri yasafiri na ndege, kama tunavyoona watu wa sasa wasafiri na ndege, wengine na basi, wengine wanasafiri kutumia treni. Sasa wasema yule mwenye kusafiri akatumia vyombo kama hivi vya kusafiria, fala yataghayyaru hukmu jawazu alfitr lilmusafir, haiwezi kubadilisha hukumu ya kula kwa yule mwenye kusafiri. Huenda atasema msemaji, lakini hapa mpaka pale sinapanda ndege masaa mawili masaa matatu nafika. Au atasema atapanda gari masaa kadhaa nitafika. Wanazuoni wasema vyombo kama hivi ambavyo kwamba vimekuja sasa haviwezi kubadilisha hukumu kama hii ya kula katika kusafiri. Asema lakini wakati wa Mtume ilikuwa wakisafiri na ngamia, ndio maana ikawa hawafungi. Lakini sisi mashallah, alhamdulillah, tumeendelea, tuna vyombo. Wanazuoni wasema la, haiwezi kubadilisha. Bimaana hata ukasafiri na ndege, ukasafiri na basi, ukasafiri na gari, haibadilishi hukumu ya kula. Faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra. Hii ni ruhusa ambayo kwamba iliyotoka kwa Allah jalla fi'ala. Kwa hivyo usione kwamba mimi nasafiri naenda na ndege, mathalan naenda Lamu, masaa mawili nafika, nitakula nitafunga. La, faman kana minkum maridan au ala safari, madamu ile unayoendea ni safari, mimi nasafiri nenda zangu Lamu, tayari ishaingia katika hii aya, hata kama pia utakwenda na kipando gani. Ghaira anna almusafir, isipokuwa huyu msafiri, katika ule mulahadha wetu wa kwanza tuendelea kusema ghaira anna almusafir, isipokuwa huyu msafiri ambaye kwamba anasafiri, idha lam yashuk alayhi sawm, ikiwa hii saum haitompa tabu, fahuwa fi haqihi afdal ala qawli aljamhur ulama kama sanubayin, basi itakuwa ni haki na ni bora kwake yeye awe ni mwenye kufunga, ikiwa itakuwa ile safari haimpi tabu, haimpi dhiki, akaona mimi nikifunga la basa, sitodhirika wala sitopata tabu zozote, naweza kuwa ni mwenye kufunga. Na akasema sanubayin, atakuja Kubainisha hapo mbeleni. Mulahadha wa pili, yushtarata an yakuna asafar mubahan, inashurutika iwe safari ni mubahan, bimaana yule ambaye kwamba anataka kusafiri kule anapokwenda ni sehemu ambayo kwamba ni mubahan, yani bimaana haendi sehemu ya haramu, haendi sehemu ya haramu. Ikiwa ni mubaha, ndiyo kuko sehemu anapokwenda atakuwa ni mwenye kula. Wa hadha ala qauli jamhur ulama, na hii ndiyo kauli ya jamhur ya wanazuoni. Fala yajuzu liman safara min ajli irtikab almaasiya an yatarakhas wa yuftir, haitolazimika au haitokuwa, fala yajuzu, haitojuzu kwa yule ambaye kwamba anayesafiri min irtikabi almaasiya, ili kule anapokuwa ni mwenye kusafiria ni sehemu yanakwenda ni ya maasi, au akajitungia tu safari ya kiupuuzi. Alhasil ni kwamba aikimbie ile saumu. Nachokusudia au wanachokusudia wanazuoni ni kwamba kunapoingia mwezi wa Ramadhani utamwona Muislamu anaanza kutunga tunga tu visafari vya ovyo ovyo bila ya sababu yoyote. Alhasil ni kwamba asiwe ni mwenye kufunga. Mara ashakwenda za Kilamu, mara ashasafiri ashakwenda wapi Mandera, kama ni wapi. Alhasil anavyokusudia yeye ni kwamba asiifunge siku kama ile. Wanazuoni wasema haijuzu jambo kama hili. Utakaponuia safari ili upate ile ruksa tu ya kula, wanazuoni wasema kwamba haijuzu jambo kama hili. Asema Ibn Baz Sheikhuna Allah amrahamu, asema katika Majmu'ul Fatawa fi takdir safar, katika kiwango cha afwan, hiyo ni mulahadha pili takata. Tayib, tukiingia katika mulahadha watatu, nao ni mulahadha unazungumza kuhusu masafa ya kusafiri. Masafa ya kusafiri, huenda kuna baadhi ya watu watakuwa yani wasafiri sehemu ambayo kwamba hawapaswi hata mtu kusafiri. Mfano tuseme mtu atokee hapa Kibokoni yuenda mpaka Kisauni, asema mimi ni musafir, yuenda Kisauni yuala. Au yuenda kutoka hapa yafika mpaka Mtwapa, asema mimi nasafiri yuala. Au yatoka hapa Kibokoni yuenda mpaka Ukunda, asema mimi ni musafir. Kinachozingatiwa ni masafa. Sasa suali ni kwamba ni masafa gani ambayo kwamba Muislam anatakiwa awe ni mwenye kula au apate ile ruhusa ya kula? Twende pamoja kwa makini ili tuangalie ni masafa gani. Wasema wanazuoni, akalla masafa tubihu lilmusafir alfitr ala qawli jumhur alulama. Akal, ile kiuchache wake wa masafa ambayo kwamba itawezesha mwenye kusafiri awe ni mwenye kula, kwa kauli ya jamhuri ya wanazuoni, hiya 48 mail, iwe ni mail 48, 48 miles. Wa hadhihi almasafa miqdaratun bilqiyas alhadithi ma baina 80 ila 88 kilomitra takriban. Wanazuoni wamesema kwamba yule anayetaka kusafiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na akapewa ruksa ya kula, ni lazima ile masafa anayokwendea iwe ni mile 48. Na katika masafa kama haya wanazuoni wetu wakatuletea katika kilomita, wakasema kilomita ni takriban 80 au 88.
Kwa hivyo unapokuwa ni mwenye kufunga safari yako, ukajua kwamba hii safari ninayosafiria inachukua kilomita 80 au 88, unaweza kufunga, unaweza kula katika ile safari. Mfano, na wala mimi sio mjuzi katika masala ya kupima, huu ni mfano natoa. Tuseme kuanzia hapa Mombasa ila Malindi, mpaka Malindi, huenda ikawa ni kilomita 80, ikiwa nimekosea Allahu a'lam bisawab. Kuanzia hapa Mombasa mpaka 80, laala huenda ikawa ni kilomita katika mahesabu yangu ya juu juu. Kwa hivyo mtu atakapoondoka kuanzia hapa Mombasa kwenda Malindi, itawezekana kwake yeye kula katika safari yake, au akawa ni mwenye kusafiri, mfano yuenda Lamu, na Lamu ni takriban kilomita nyingi, itakuwa ni mwenye kula, lakini alhasil inaangaliwa ile kiwango cha masafa. Ikiwa haikufika 80, hiyo haisabiki kwamba ni safari. Tayib. Kala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, asema Sheikh Ibn Baz Allah amrahamu katika Majmuu al-Fatawa mjeled 12 safha 267 kutuonesha kiwango cha safari. Alladhi alayhi jamhur ahlul ilm, asema Ibn Baz Allah amrahamu, alladhi alayhi jamhur ahlul ilm, na ile ambayo kwamba waliokwendea nayo jamhuri ya wanazuoni wa ahlul ilm, anna dhalik yuqaddaru binahwi 80 kilomita takriban binisbati liman yusafir fi sayara. Asema Sheikh Ibn Baz, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusafiri, alladhi alayhi jamhur, ile ambayo kwamba waliokwendea nayo jamhuri ya ahlul ilm, ya kwamba kile kiwango kinachohesabika ni kiwango cha 80 kilomita kwa yule ambaye kwamba safari yake itakuwa ni nyepesi katika gari, bimaana ukaingia katika gari lako ukasafiri masafa ambayo kwamba yanafika kilomita 80. Wa hakadha at-taira, na vile vile kwa ndege, kama ukapanda ndege ile safari unayokwenda wajua kwamba inatumia kilomita 80, au fi safina, au katika meli, kaingia ndani ya meli, walbawakhir wa haluma jarri. Tayib, wa hadhihi almasafa ma yuqaribuha tusamma safar. Asema Ibn Baz, na hii masafa ambayo kwamba tuliyoyataja inahesabika kwamba itakapofika katika masafa kama hiyo inahesabika kwamba ni safari. Wa taghyiru safaru fil urf fa innahu ma'rufu baina almuslimin wa tu'tabaru safaran, na itahesabika kwamba ni safari maadam imefika kilomita 80 inahesabika kwamba ni safari. Hii ndiyo urf ambayo kwamba inaeleweka katika Uislamu. Fa idha safara, asema Sheikh Ibn Baz, fa idha safara al-insan ala al-ibli, Muislam akawa ni mwenye kusafiri kutumia ibili, ngamia, au ala qadamaihi, au akasafiri kutumia miguu yake, au ala sayarat, au akasafiri kwa gari, au ala taira, au akasafiri kutumia ndege, au almarakibu albahariya, au vipandizo vya baharini. Hadhihi almasafa au akthara minha fahuwa musafir. Haya yote nyuma tuliyoyataja, gari, kutembea kwa miguu, alhasil ikifika masafa ya 80, asema Ibn Baz, inahesabika kwamba ni safari, itahesabika kwamba ni nini? Ni safari. Tayib, mulahadha mwingine, man azama ala safari fi Ramadhan fa innahu la yuftiru wala yanwi alfitra hatta yusafir. Yule ambaye kwamba ashanuia kwamba atasafiri, ashanuia ya kwamba atasafiri, Katika mchana wa Ramadhan au katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ametia nia ya kwamba yeye atasafiri. Sasa ni wakati gani ataanza kula? Baada ya kwamba ashasafiri, yuko katika safari, ataanza kujizuia au bado pale pale yuko nyumbani kwake ataanza kula? Ni wakati gani? Sikiza wanazuoni wasemaje. Man azama ala safari fi Ramadhan, yule atakayeazimia kusafiri katika mwezi wa Ramadhan, la yuftir, hawi ni mwenye kula. Ameazimia kusafiri, wasema kwamba la yuftir, hatakuwa ni mwenye kula, wala yanwi alfitr, na wala hatotia nia ya kula, hata yusafir, mpaka asafiri. Wewe ushakwenda kukata tikiti, wenda zako Dubai, wenda zako Dubai, hujaanza kuondoka, uko nyumbani kwako, hutakiwi kula na wala hutakiwi kutia nia ya kula mpaka ile siku ambapo kwamba iliyoandikwa katika ile tikiti yako ya kwamba utasafiri. Ukishaanza ile safari yako, basi kuanzia pale ndio utaanza kuwa ni mwenye kula. Lakini ikiwa bado uko nyumbani, hauwi ni mwenye kula, bali utafunga kama kawaida. Ukishaanza ile safari yako, ukishaondoka tu pale ndio utakuwa ni mwenye kufanyaje? Kula. Kwa sababu gani? Liannahu kad yughayyiru ra'yahu, huenda huyu ambaye kwamba aliotia nia ya kusafiri huenda atabadilisha rai, asema mimi sitaki tena kusafiri. Sasa wewe ushaanza kula, mara ukabadilisha fikra yako, mimi sisafiri tena, na tayari ushaanza kula. Sasa kwa ajili ya jambo kama hili ndio wanazuoni wakasema hutotia nia ya kula au hutokuwa ni mwenye kula mpaka uwe ni mwenye kusafiri, kuanza ile safari yako. Kwa sababu gani? Binadamu ni dhaifu, huenda akaghairi ile safari yake. Ndio akasema kwamba asianze kula mpaka awe ni mwenye kusafiri. Au ama yuhdithu lahu tari'u fala yusafir, au huenda ile ndege ambayo kwamba atakayopandia au lile basi au kipando chochote ambacho kwamba atakachokipandia, huenda ikatokea itilafu fulani mpaka ile safari ikawa ni yenye kuvunjika, akaambiwa tuwatangazia jamani kwamba safari leo haitowezekana mpaka kesho. Sasa we uko nyumbani ushakula, ukifika airport lile tangazo lilitangazwa, warudi nyumbani, tayari utakuwa wewe ushakula. Sasa kwa ajili ya hii ndio wanazuoni wakasema ukishaanza tu ile safari yako ndio pale utakuwa ni mwenye kula. Uko ndani ya ndege ishaanza kuondoka ndege, uko ndani ya basi ishaanza kuondoka basi, uko katika gari lako la private ushaanza kuondoka nalo, au uko ndani ya meli ushaanza kuondoka, pale ndo unaanza kuwa ni mwenye kula. Lakini kama hujaanza ile safari hutakiwi kula mpaka uwe ni mwenye kuianza. Tayib, tukiingia katika mulahadha mwingine ambao kwamba utakuwa ni mulahadha wa mwisho, utakuwa ni mulahadha wa mwisho. Nao asemaje? La yuftiru almusafir illa ba'da khurujihi wa mufaraqatuhu. Tayib, insha Allah mpaka hapa nataraji tutakuwa tumefaidika kwa hali yoyote na kwa aina yoyote. Hii au haya ndiyo masharti ambayo kwamba tuliojaliwa kukumbushana nalo. Tumesema sharti la tatu ni al-aqlu, ni mtu awe na akili, na tukaizungumzia zaidi undani wake. Na vile vile sharti la nne tukawa ni wenye kusema ni kwamba ni mtu awe ni mkaazi, na tukazungumzia kiundani masaili yanayohusiana na musafir, ambao kwamba wakati gani anakuwa ni mwenye kutahirika, wakati gani anakuwa ni mwenye kuanza kula, na wakati gani ambapo kwamba au masafa yanayotakiwa awe ni mwenye kusafiria ndo awe ni mwenye kula. Insha Allah Katika kikao kitakachokuja tutakwenda kuangalia masharti yaliyobakia, nayo itakuwa ni masharti matatu, kwani tumesema masharti ni masaba. Insha Allah sharti litakalokuja litazungumzia masala ya hedhi na nifasi. Itakuwa maudhu kama hii inawagusa sana kina mama zetu na dada zetu, masail yanayohusiana na alhaidh wa nufasa, yule mwanamke yuko na hedhi na nifasi. Kwa hakika, ndugu mtazamaji, hili ni jambo ambalo kwamba mama zetu wengi hawalijui, na utaona sana maswali huwa yanakuwa mengi pindi inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nina mtoto wangu namnyonyesha, mimi natakiwa nifanye nini? Au mimi ni mjamzito natakiwa nifanye nini? Insha Allah katika kikao kinachokuja, wewe mama yangu unayenitizama na wewe dada yangu ambaye kwamba unayenitizama, usikose kusikiliza darsa kama hii inayokuja, kwani ni muhimu sana na utakuwa ni mwenye kufaidika wewe na vile vile watafaidika kizazi ambacho kwamba watakachokuja. Insha Allah tujitahidini katika kikao kitakachokuja, tusikose kutizama. Mpaka hapa tumwomba Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair, wa billahi tawfiq. Insha Allah usikose kuangalia kikao kitakachokuja. Shukran wa billahi tawfiq.